Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni sehemu ya pili ya mafundisho yetu yanayohusu Roho Mtakatifu, na hasa ni roho saba za Mungu. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia utangulizi ambao ulikuwa unaongea Roho Mtakatifu, sehemu ya Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nikaanza kueleza kidogo kuhusiana na roho saba za Mungu. Nikasema tunaposema roho saba tunamaanisha Roho Mtakatifu katika udhihirisho au utendaji saba. Roho Mtakatifu katika udhihirisho au utendaji saba. Na nikasema hapa ni sawa kabisa na mimi ninaweza kuwa baba, naweza kudhihirika kama baba au kutenda kama baba, kudhihirika kama mume, kudhihirika kama mchungaji au kutenda kama mchungaji, kudhihirika kama mwalimu, kama mwenyekiti, wakati mwingine kama mwanafunzi, ninakaa chini, ninafundishwa, ninajifunza. Kwa hiyo ni si mimi saba, ni mimi mmoja katika utendaji saba, na ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Na nikasema Roho Mtakatifu sawa sawa na andiko la Isaya sura ya 11 mstari wa 2, Roho Mtakatifu anaweza kudhihirika kama roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Sasa tukasema tutajenga fundisho kwa andiko moja, tutasoma maandiko mengine kadhaa ambayo yanathibitisha kwamba roho saba za Mungu ziko duniani na ziko katika utendaji. Andiko la kwanza ni Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5 anasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Ndizo roho saba za Mungu. Ili neno roho saba, ili neno roho lililotumika hapa aliongelei Mungu katika utatu, linaongelea Mungu Roho Mtakatifu, linaongelea nafsi ya tatu ya Mungu, linamuongelea Roho Mtakatifu. Lakini namna ambavyo linamuongelea hapo, ukifuatilia tafsiri, linamuongelea ni Roho Mtakatifu ambaye ni sawa, ni co-equal, co-eternal, ni sawa na ni wa milele kama vile Baba na Mwana. Kwa hiyo linamuongelea Roho Mtakatifu peke yake, lakini katika usawa na umilele kama vile Mungu Mwana na Mungu Baba. Japo wakati mwingine pia maandiko huwa yanamthibitisha au yanamuongelea Roho Mtakatifu katika personality yake, katika nafsi yake na katika tabia zake. Wakati mwingine maandiko yanamuongelea Roho Mtakatifu katika msisitizo wa nguvu zake au kazi zake. Kwa hiyo hapa hasa anaongelea Roho Mtakatifu katika msisitizo wa kazi zake, roho saba za Mungu. Andiko lingine ambalo linathibitisha ni andiko la Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4 anasema Yohana, Ufunuo wa Yohana, samahani, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4 anasema Yohana, kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema iwe kwenu na amani zitokazo kwa yeye aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba, zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. Kwa anamuongelea tena Roho Mtakatifu na anaongea kuhusu roho saba za Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6, ana neno la Mungu linasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa maandiko haya yote yanathibitisha tuna roho saba za Mungu au Roho Mtakatifu katika utendaji saba. Tukirudi kwenye andiko ambalo tumekuwa tunalisoma la Isaya sura ya 11 mstari wa 2, tutaziona hizo roho saba za Mungu. Ya kwanza imetajwa ni roho ya Bwana, ya pili ni roho ya hekima, ya tatu ni roho ya ufahamu, ya nne ni roho ya shauri au ushauri, ya tano ni roho ya uweza, ya sita ni roho ya maarifa, na ya saba ni roho ya kumcha Mungu. Zimetajwa saba na zimepangiliwa hivi si kwa umuhimu, ni kwa sababu lazima uwe na ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hata kwenye kujifunza tunaweza tukajifunza yeyote kati ya hizo mpangilio au bila mpangilio, hiyo isiwe shida sana. Lakini kuna roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Leo kwenye video hii nataka tuangalie roho ya Bwana, roho ya Bwana, roho ya Bwana. Biblia inasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Alafu anaongea pia roho ya hekima na ufahamu na shauri na uweza na maarifa na kumcha Mungu. Nataka niongee kwa undani kidogo kuhusu roho ya Bwana. Kama tutamaliza, nafikiri tutamaliza, tutalazimika kuongea na kwenye sehemu inayofuata. Utendaji wa roho ya Bwana uko katika maeneo kadhaa, maeneo matano au sita nitayataja. Utendaji wa roho ya Bwana uko katika maeneo matano au sita. Roho Mtakatifu anajidhihirisha kama roho ya Bwana. Anapojidhihirisha kama roho ya Bwana, tutegemee kuona nini? Roho Mtakatifu kama roho ya Bwana anatufanya tukubali ubwana wa Yesu. Anamfanya muamini, anamfanya mtu aukubali ubwana wa Yesu. To accept the Lordship of Jesus Christ. To accept the Lordship of Jesus Christ. Kuukubali na kupokea ubwana wa Yesu. Mtu yote usije ukafikiri ni rahisi kukubali na kupokea ubwana wa Yesu. Kuna watu wanaongea tu kama Yesu ni Bwana, lakini kukubali na kupokea ubwana wa Yesu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana ni kumfanya mtu kukubali na kupokea ubwana wa Yesu. Sasa kuna vitu kadhaa, vitu vitatu nitaongea hapo kwenye hiyo pointi ya kwanza ya kukubali na kupokea ubwana wa Yesu. Jambo la kwanza, mtu anapokubali na kupokea ubwana wa Yesu ndipo wokovu unazaliwa. Huwezi kukubali, huwezi kuokoka bila kukubali Yesu ni Bwana na Mwokozi. Lazima ukubali Yesu ni Bwana na Mwokozi, ndipo unaweza kupokea wokovu. Kwa hiyo wokovu unazaliwa Roho wa Bwana anapojidhihirisha kwa mtu, na huyo mtu akaukubali na kupokea ubwana wa Yesu, akaukubali na kupokea Bwana wa Yesu. Kwa hata tunapoombea watu waokoke, ni vizuri sana kuwaombea Roho wa Bwana ajidhihirishe kwa maisha yao, waanze kukubali na kupokea ubwana wa Yesu. Kwa lugha nyingine, anatusababisha tuna ukubali wokovu. Kwa lugha nyingine, huwezi kuokoka kama utambui ubwana wa Yesu. Wokovu unazaliwa kwa mtu kwa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuliokoka kwa sababu Roho Mtakatifu alijidhihirisha kama Bwana, alijidhihirisha kama Bwana au kama Roho ya Bwana, alafu tukaukubali ubwana wa Yesu na ndipo tukaokoka. Ukisoma Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, Biblia inasema na roho ya Bwana, na roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu, na roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kugeuzwa kuwa mtu mwingine kwa lugha ya sasa hivi ni kumpa Yesu maisha, kuokoka. Kuokoka ni badiliko, ni kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo Roho wa Bwana anajidhihirisha kwa mtu kwa kumfanya huyo mtu akubali Bwana wa Yesu na kupokea wokovu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Huwezi kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu isipokuwa katika Roho Mtakatifu au katika Roho ya Bwana. Lakini jambo la pili ambalo kwenye ile sehemu ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufanya tukubali ubwana wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni wokovu, kupokea wokovu. Lakini jambo la pili kumfanya mtu kuwa submissive kwa ubwana wa Yesu, kwa sababu kuokoka ni kitu kimoja, lakini kumkubali Yesu kama Bwana wako, kuwa kujiweka chini ya, na ninachomaanisha jambo la kwanza ni kukubali wokovu, kupokea wokovu, lakini jambo la pili ni kujiweka chini ya ubwana wa Yesu, kujiweka chini ya ubwana wa Yesu. Mtu anaweza akawa ameokoka lakini asijiweke chini ya ubwana wa Yesu. Anasema ameokoka lakini yeye okay, hii inakuwaje?
Unajua Yesu ni Bwana wa mabwana. Au mabwana ni kina nani? Ni sisi tunakubali kuwa yeye awe Bwana wetu. Kwa sisi tunakubali kuwa chini. Hii ni zaidi ya kuokoka, ni kukubali kuwa mtumwa wa Yesu. Ni kukubali kuwa mtumwa wa Yesu. Au kwa lugha nyingine ni kukubali kuyaweka maisha yako chini kwa ajili ya Kristo. Kuyaweka mapenzi yako chini, kwa sababu kila mwanadamu ana mapenzi yake, ana utashi, ana will, ana sehemu ya utashi. Utashi wetu, kuna utashi wetu, unataka kuwa mtu fulani, unataka kufanya vitu fulani. Sasa kuokoka ni jambo moja, lakini kukubali kuyaweka mapenzi yako chini ya Yesu ni jambo lingine. Hata Yesu alikuwa na utashi wake alipokuja duniani, lakini akakubali ajiweke chini ya ubwana wa Mungu, chini ya, akasema mimi ningependa kikombe hiki kiniepuke, lakini sivyo ningetakavyo mimi, ila utakavyo wewe Mungu. Kwa mimi niko tayari, mimi nataka kikombe kiniepuke, lakini nakubali kuyaweka mapenzi yangu chini ili mapenzi yako Mungu yatimie. Kwa alikubali kuweka chini. Kwa hata sisi unaweza ukawa unataka kufanya jambo fulani, lakini ukweli ni kwamba lile jambo si mapenzi ya Mungu. Linaweza lisiwe dhambi, lakini si mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa hiyo unajiweka chini. Unajua yako mapenzi ya Mungu, Biblia inasema yako mapenzi ya Mungu yaliyo mema, makamilifu na yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu, ni Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Kwa hiyo unaweza ukaamua kujiweka chini ya mapenzi ya Mungu makamilifu, kwamba mimi ningependa kufanya kitu fulani. Kwa mfano, sisi ambao tumeamua kujitoa kwenye Injili full time kwa wakati wote, si kwamba hatukuwa na matakwa yetu, kuna namna tungependa, labda mtu amesoma na elimu yake nzuri, angependa afanye kazi kwa elimu yake, angependa labda ajiliwe, lakini anakubali kuitikia wito wa Mungu na kujiweka chini ya mapenzi ya Mungu linapokuja swala la kazi, na anaamua aweke chini matakwa yake yote na amue kujiweka chini ya Yesu ili amtumikie Mungu full time. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Roho wa Bwana kutusaidia kuwa submissive kwa Bwana, kwa Yesu kama Bwana na wa maisha yetu, kwamba kila kitu cha kwangu ninakiweka pembeni, kufanya maamuzi ya kuishi kwa ajili ya Kristo. Sio tu kuokoka, kuna kufanya maamuzi ya kuishi kwa ajili ya Kristo. Maana Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Haya ni maamuzi mengine zaidi ya maamuzi ya kuokoka. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Huyu hapa sasa ndio unamfanya Yesu kukaa chini ya Bwana wa Yesu, kwamba mimi ni mtumwa na Yesu ni Bwana wangu. Lile ambalo Yesu anataka nifanye ndilo nalolifanya. Lile ambalo nataka nifanye mimi ninaliweka chini kama linaendana na Yesu anavyotaka nifanye. Wafilipi sura ya 7 na mstari wa 8 na Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 7 na wa 8 anasema lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Paulo anasema naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu. Anasema yote ninahesabu hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu. Nani? Yesu Bwana wangu. Maanake yeye anakuwa Bwana, mimi nakuwa mtumwa wake. Ni kukubali kuwa mtumwa wa Yesu kwa hiari yako mwenyewe, kwa hiari yako mwenyewe, na kuamua kuyahesabu mambo ambayo yalikuwa faida kwako. Kama nilivyosema, wakati mwingine kuna kazi, kuna vitu ambavyo vilikuwa ni faida kwako, unavihesabu kuwa hasara, unavihesabu kuwa kama mavi. Biblia inasema ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Ni mambo ambayo yalikuwa yana faida kwake, lakini akahesabu kuwa kama mavi ili apate Kristo. Maanake ni Roho ambaye anatufanya kuwa chini ya Bwana wa Yesu. Anasema, Biblia inasema kwenye Wafilipi 1:21, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na hiki ndicho ambacho kinatokea kwenye Zaburi sura 23 mstari wa kwanza, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unapokubali ubwana wa Yesu na wewe kuwa mtumwa kwake, unaingia kwenye kiwango kingine kinaitwa kiwango cha kutopungukiwa. Kwa sababu ukweli ni kwamba Ukishakuwa mtumwa wa mtu, yule mtumwa ndo ataamua utakula nini, ataamua malazi yako, ataamua mavazi yako, ataamua ulinzi wako. Kwa hiyo unapojisubmit, unapoenda kwenye level hii, sio tu level ya wokovu, ukaenda kwenye hatua ya pili ya kumfanya Yesu kuwa Bwana, kwamba kila ninachokifanya ninakisubmit, ninakaa chini ya ubwana wa Yesu. Yesu anakuwa Bwana, mimi nakuwa mtumwa wake kwa hiari yangu mwenyewe. Maana yake utaingia kwenye hatua nyingine, kwenye level ya kutopungukiwa. Ndio maana Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini jambo la tatu ambalo liko kwenye ubwana, kwenye roho wa Bwana ambaye anatufanya kukubali ubwana wa Yesu. Nimesema jambo la kwanza ni wokovu, jambo la pili anatupa kujisubmit chini ya Yesu kama Bwana, na sisi tunakubali kuwa watumwa wake na kuyaweka mapenzi yetu chini. Tunayahesabu mambo yote kama mavi, tunahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Hii ni hatua ya pili, na hii ni commitment kubwa zaidi. Hii ni inahitaji userious zaidi na Mungu. Lakini jambo la tatu, roho ya Bwana ni roho anayetufanya kuwa wana. Roho ya Bwana ndiye roho anayetufanya kuwa wana, anayetufanya kuwa wana. The Spirit of the Lord is the sonship spirit, is the sonship spirit. Ni roho wa wana anayetufanya sisi kuwa wana. Unapomkubali Yesu kama Bwana, unapokubali ubwana wa Yesu, maana yake unazaliwa kama mwana na Mungu kwa roho yule wa Bwana. Unapomkubali Yesu kama Bwana, unapokubali ubwana wa Yesu, utaingia katika wokovu, utaokoka. Roho wa Bwana atakufanya kuokoka, lakini pia kwa hiari yako, kwa msaada wa Roho wa Bwana unakuwa chini ya ubwana wa Yesu. Lakini jambo la tatu ambalo linatokea, unakuwa mwana. Roho wa Bwana anatufanya wana, ni roho wa wana anatufanya wana wa Mungu, ni roho wa wana anatufanya wana wa Mungu. Kusoma Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 17 anasema, kwa kuwa mkupokea roho ya utumwa. Sasa kuna roho ya utumwa na roho ya Bwana. Roho ya utumwa, kinyume cha roho ya utumwa ni roho ya Bwana. Roho ya utumwa ni roho ya adui ambaye anafanya kazi kuwafanya watu, anafanya kazi kuwafanya watu wakae na hofu ya utumwa na kutumikishwa na dhambi. Lakini Biblia inasema hatukupokea roho ya utumwa. Kama hatukupokea roho ya utumwa, kwa maana yake tumepokea roho ambayo ni kinyume na roho ya utumwa, ambayo ninaamini ni roho ya Bwana. Anasema hatukupokea roho, amkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Hii roho ya kufanywa wana ni roho ya Bwana ya kutufanya wana, ambao kwa hiyo roho ya Bwana tunalia Aba, yaani Baba, yaani Baba. Kwa roho ya Bwana ndani yetu ambayo inatufanya wana wa Mungu, tunamuita Mungu Baba. Ndio maana tunaweza kuenda mbele za Mungu kama baba yetu, kwa sababu sisi si watumwa, bali sisi ni wana. Sasa si utumwa unaozungumziwa hapa, sio utumwa ule ambao nimeongelea nyuma wa kujisubmit chini ya Bwana wa Yesu, kukubali kuyavua mapenzi yako na kuruhusu mapenzi ya Mungu uwe kama awe Bwana kwako, wewe uwe mtumwa wake, kwa sababu umeamua kuyaacha mapenzi yako pembeni, umeamua kuacha utashi wako pembeni na kuruhusu Mungu ukatii, ukamua utashi wako ufanye kama Mungu anavyotaka, ukahesabu mambo yote kwa sio utumwa. Utumwa unaongelewa hapa ni ule utumwa wa adui, kuwa mtumwa wa adui, chini ya hofu ya kipepo, chini ya hofu ya adui. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametufanya sisi kuwa wana, sisi kuwa wana. Kwa hiyo ni roho wa wana. Roho wa Bwana anazaa wana ndani yetu, anazaa wana. Na kimsingi anachoongea hapa, anatufanya kuwa warithi pamoja na Kristo. Roho wana ni maana yake ni urithi. Wana ni urithi. Watoto hawarithi kimaandiko, lakini wana wanarithi. Kwa anatufanya kuwa warithi pamoja na Kristo. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 anasema, kwa kuwa mkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo tunalia Aba, kwa hiyo tunamuita Mungu Baba, kwa hiyo tunalia Aba, yaani Baba. Mstari wa 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Maanake huyu Roho mwenyewe anamaanisha Roho wa Bwana hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu basi tu warithi. Kwa hiyo ni roho inayotufanya warithi. Kufanywa mwana maana yake ni kuwa mrithi. Biblia inasema mtoto hawezi kurithi Mwana mrithi anapokuwa mtoto hawezi kuwa mrithi. Anasema tu na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu walithio pamoja na Kristo. Kwa hiyo ni roho ambayo inatuweka katika level ya kurithi pamoja na Kristo. Anasema naam, tukiteswa pamoja naye na ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kazi ya Roho ya Bwana ni kutufanya wana ili kuturithisha yale tuliyokirimiwa na Kristo. Kwa Roho ya Bwana tunarithi tuliokirimiwa. Kwa Roho ya Bwana tunarithi tuliokirimiwa. Ni kuturithisha katika ulimwengu wa roho. Ukisoma maandiko kwenye Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza, Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote hawapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kwa ulipookoka, Roho wa Bwana, ulipozaliwa upya, ulipokuwa mwana, ulipookoka, ulikuwa mtoto, lakini Roho Mtakatifu hakuachi kuwa mtoto. Roho wa Bwana anakupa kiu ya kukua, kuendea uwana, kuwa mwana. Mwana maana yake ni mrithi. Mwana maana yake ni udhihirisho. Mwana maana yake ni anayetoka. Mtoto anaweza akaonewa, mwana hawezi kuonewa. Kwa Roho ya Bwana anatufanya kuwa wana, anatuweka juu ya kuonewa, anatufanya kuwa warithi kama Kristo, sawa sawa na Kristo. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote hapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa wote. Lakini mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu, maana ni Roho wa Bwana aliaye Baba, yaani Baba. Kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Kama u mwana, basi umrithi pamoja na Mungu. Umrithi wa Mungu, umrithi kama u mwana basi umrithi kwa Mungu, umrithi kwa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 19 anasema, kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku kubwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni udhihirisho. Kuwa mwana ni kudhihirika, kudhihirika. Wana wa Mungu ndio wanadhihirisha nguvu. Mtoto anaweza akaonewa, mwana wa Mungu aonewi. Mtoto anaweza akalogwa, anaweza akachezewa na adui, kwa sababu mtoto hana ufahamu, ajui urithi wake. Anaweza wachawi wanaweza wakapata namna ya kumchezea kwa sababu ya kutojua. Lakini mwana hawezi kuguswa na adui, mwana hawezi kuguswa na mchawi. Mchawi hana nguvu juu ya mwana. Na neno la Mungu linathibitisha ya kwamba moja ya kazi ya Roho ya Bwana ni kutufanya wana, ni kutufanya wana. Wakati unasikiliza haya maneno ya Mungu, Roho wa Bwana aanze kujidhihirisha kwako kama Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu aanze kujidhihirisha kwako kama Roho wa Bwana, na aweke kiu na shauku ndani yako ya kuudhihirisha wana wako. Wana wa Mungu ni kupitia kukua, kupitia kukua. Kwa Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana, ili kutufanya wana, anaweka kiu ya kukua, kiu ya kujifunza maneno ya Mungu, kiu ya kumtafuta Mungu, ili udhihirisho ndani yetu uanze kutokea. Kwa nilikuwa na tunaongelea kuhusu Roho wa Bwana. Sehemu ya kwanza nimesema kazi ya Roho wa Bwana ni kutusaidia kuuleta uwana wa Yesu, ubwana wa Yesu, kuutambua, kuukubali ubwana wa Yesu. Tunapokubali ubwana wa Yesu, nini kinatokea? Wokovu unazaliwa. Tunapokubali ubwana wa Yesu, nini kinatokea? Ndani yetu tunakubali kuwa chini ya Yesu kama Bwana. Tunakubali kuacha mapenzi yetu ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yetu. Tunakubali kuacha vitu ambavyo tuliviona ni vya thamani, vitu ambavyo tuliviona ni vya maana, tunaviacha kwa ajili ya Bwana. Lakini pia tunaingia kwenye, kwa kufanya hivyo tunaingia kwenye level ya kutopungukiwa. Chochote ambacho unaweza kukiacha kwa ajili ya Bwana, Mungu anaweza kukupa mara 100, na hiyo ni kanuni kabisa ya ufalme wa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema hakuna aliyeacha kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo alafu asipewe mara 100. Luka sura ya 10 mstari wa 39, wa 29, wa 39. Utasoma hapo Luka sura ya 10 anaelezea hapo hakuna aliyeacha. Lakini pia jambo la tatu ambalo nimelisema, unatuintroduce kwenye wana, unatuingiza kwenye wana. Wana maana yake nini? Mwana ni mrithi. Mtoto sio mrithi, mwana ni mrithi. Tunaposikiliza mafundisho haya, nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kudhihirika kwako, na hivi vitu vyote vizaliwe. Kama ulikuwa hujaokoka, leo nguvu hii kuzae na ukubali kumpa Yesu maisha yako. Na kama ulikuwa umeokoka ni mtoto, leo uanze kukua. Kiu ya Mungu izaliwe ndani yako, uanze kukua. Wana wa Mungu uanze kudhihirika kwako, lakini ukubali kuyaweka mapenzi yako chini kwa ajili ya mapenzi ya Yesu ambaye ni Bwana, na Roho wa Bwana anayethibitisha kwako Yesu ni Bwana na kukufanya kuwa tayari kuwa chini yake. Ninamshukuru Mungu Nitamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa dakika moja, alafu tutaendelea tena. Wakati tutakapokuja tena nitaanza kuongea udhihirisho wa Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana kwa eneo lingine, kama Roho wa Bwana kwa eneo la pili. Sasa Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kila ambaye anatazama mafundisho haya. Roho wa Bwana akadhihirika kwake, akadhihirike kwake, hata kama alikuwa hajajazwa na nguvu ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu zidhihirike kwake kwa jina la Yesu Kristo. Kama alikuwa ni mgonjwa akafunguliwa, kama ana ndugu hawajaokoka, Roho wa Bwana akajidhihirishe kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu, nguvu iliyoko nyuma ya maneno haya na mafundisho haya ikafanyike halisi kwa kila mtu ambaye anafuatilia mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unafanya kwa utukufu wako. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula. Tutaendelea tena kujifunza kwenye kipindi kinachofuata, kwenye video inayofuata. Mungu akubariki sana. Amen.